What CDF has done, even for Ngao officials.
Tourism was disrupted at Watamu's Twiga Beach after local vendors went on strike to protest the demolition of their stalls. The Mayuja Beach Operators Group say a private developer building a luxury hotel demolished their stalls just as the tourist season was picked up. Now the vendors are now calling on the Kilifi County government to intervene so they can get back to business and support their families.
Tumeteseka kwa huo muda huu jamaa alipoanza huu mjengo, na tunateseka kwa sababu gani? Alisema hata huyo mwenye kama ni bwenyenye kama ni investor anasema yeye hatujui sisi. Ni huyo Joseph Wooden ambaye tulifanya agreement naye. Jamaa huyo tukimfuata mpaka leo hataki communication na sisi. Jana tukaamua tuseme ili tuanzie wapi, na sisi kwa mwaka wetu ni kwamba alikuwa tunataka tu at least aje on ground tuone tutasaidiana vipi kama vile alivyokuja.
Kushuka kuja kutuuliza. Tulivyotoka kwenda nyumbani, tumeenda asubuhi, tunakuja na makuti tuwe tutamaliza vibanda, tukafika vibanda vimevunjwa, miti imetupwa huko, hatujui nani amevunja. Sasa sisi tunaomba msaada, tunataka usaidizi, maanake tumechoka. Hapo ndio tunafanya kazi, tunalisha watoto sisi wote hapa. Sasa saa hizi tutaanzia wapi? Kama yeye ni kamba ametutapeli, alafu saa hii hakuna mwelekeo.
Wamechukua, yani wametuvunjia, halafu walivyotubeba ufala, material wamebeba, vitu vyetu wamevibeba, yani kila kitu, palipo na ukuti, palipo na ufito, palipo na nini. Kwani hawa ni akina nani?
Hussein.